Hebu naomba niambie kwanza, kitu gani kinaendelea kati yako wewe na baba? Maana naona amani imetoweka ghafla, kuna tatizo?
Yaani mimi hapa ndo nashindwa hata kuelewa mama mtu. Yaani sielewi kabisa yani.
Hebu naomba niambie, anitaki labda kaona mimi sifai kuwa mke wako.
Baada ya ngoa hakutaki. Yaani mpaka nafika tu yaani mpaka nakufuru Mungu, kwani kwa nini sio nimezaliwa katika hii dunia? Sio nimemkosea nini mimi mzee wangu?
Ila
Unajua mzee ana mambo ya ajabu sana yule mzee.
kitu gani?
Mazito ndio maana nashindwa hata kukwambia, nashindwa hata kuanza, najua ni mazito mpenzi wangu.
Mazito gani sasa?
Unajua mzee yule miausho.
Ehe.
Mimi tukaenda pale kwake. Tulivyoongea tulitambulishana mpaka akaniita nyuma. Umeona? Tuvoita nyuma, avoniita nyuma kule, anaanza kuniambia kwamba yule mchumba wako mama yako anamjua. Nikamwambia namfahamu yeye anaitwa Selina. Anaanza kuniambia kuniektia. Anaambia anaitwa Selina, kashtuka mwenyewe anaitwa Selina. Ah! Anaanza kunipa story yake sio kale huko, zamani huko. Kwamba alikuwa na mahusiano kipindi ipo na mama yangu mimi, alikuwa na mahusiano na mchepuko na binti ambaye anaitwa Selina ambao ndo mkubwa wake kwa kipindi ndo kwa binti. Na anasema kwamba kipindi kwenye mahusiano yake walivyotengana alimwacha nini na ujauzito, yeye alikataa. Yaani hapo kipindi ambapo ipo na mahusiano na mpenzi na nini na bibi mkubwa wako wewe, alikuwa na mwanamke amefungana ndoa ambaye mama yangu mimi. Umeona? Maana alimkataa huyo Selina na pale jana leo alivyokuta pale kwamba umefanana vile na Kopati na Selina, ndio maana akavuta picha kwamba nani kama vile mke wake yule wa zamani. Nikamwambia sasa mzee point yako nini? Akaniambia point yake kwamba wewe nani? Wewe dadangu. Sasa inawezekana vipi?
Nyie mbona mnanichanganya lakini?
Ebi, usinilaumu mimi, tumlaumu yeye sasa. Mwenye sasa kwamba tu dadangu. Dadangu kivipi sasa? Isitoshe hapo mjamzito. Inakuwa vipi sasa?
Mimi nitaamini vipi kuwa wewe ni kakaangu? Haiwezekani, mimi siwezi kuamini.
Mwenye na mimi nipo kwamba haiwezekani. Ah. Mimi ni mikosi mingine mnajua yeye. Ila usilie mpenzi wangu. Yataisha tu sawa? T. Baby. Hem tena leo tupumzike hapo. Tutajua baadaye tufanyaje. Nenda mpenzi wangu. Eh, ba mdogo. Ah, ba mimi na matatizo nyumbani hapa mpaka je uje kusuluhisha. Eh, sasa hivi. Haya. Haya baba.
Halo? Mjomba. Kwema? Huku sio kwema bwana. Huku kuna tatizo. Kwani nilikuwa nakuomba uje mara moja kama hutojali saa hizi. Ndiyo sasa hivi. Aya basi sawa, mimi nakusubiri. Aya, asante.
Ehe, baba. Mbona hai hai tena? Kwa shida gani?
Da, ani baba wa matatizo hapa kwangu.
Ehe, matatizo lazima yawepo. Hivyo vinini sikioni hivyo?
Ah, hivi vipuli vinaitwa hivi.
Vipuli eh? Vipuli eleni.
Kama vipuli ba mdogo.
Eh, kwa staili lazima matatizo yawepo hapo.
Ah, samani.
Eh, naam.
Ani baba hapa na matatizo.
Ndio.
Huyu unamwona mbele yako hapa huyo anaitwa Treasures, ambao mimi ni mchumba wangu, ni mke wangu mtarajiwa.
Huyo.
Eh, samani sijaja kukutambulisha kwako.
Amna, na vijana sasa hivi jinsi mlivyo nyewe.
Ah, ila juzi nilienda kwa kaka kule kwa mzee Omari. Nilimpeka huyo binti nikamtambulisha. Ila kwenda kule mzee wako kama unavyomjua kaka yako jinsi alivyokuwa. Eh, kata ukanganyiko kifani pale hajaelewana. Nimeenda pale, nimeongea naye, nimemtambulisha vizuri, kamwangalia sana huyo binti. Baada hapo akaniambia njoo nyuma tuongee. Nikamwambia sawa, nikatikia wito wake, tukasogea nyuma.
Nikamsikiliza. Alichoniambia kwamba huyu binti mama yake unamjua, yani namfahamu mama yake na binti, nikamwambia namfahamu, anaitwa Selina. Nilipomtajia Selina akaja akashtuka.
Ni mama yake ubinti anaitwa Selina.
Mama yake na binti anaitwa Selina. Anakaa Singida huko. Kwa Singida yeye.
Sawa.
Ah, kwanza akashtuka nimwambia Selina. Nikamwambia vipi mzee, kuna tatizo? Akaniambia da, ilishakuwa tatizo. Tatizo gani? Akaniambia mimi kipindi cha ujana wangu na umri kama wa kwako, yani kama kipindi na umri kama wa kwangu, alikuwa na mahusiano na nani? Na mwanamke anaitwa Selina. Hapo hapo alikuwa na mwanamke mwingine ambao ndo mamangu mimi. Baada ya mahusiano nayo Selina alimpa ujauzito. Huyo binti alipompa taarifa kama yeye mjamzito, alimkataa. Umeona? Alimkataa na kumtelekeza kabisa yani. Kwa kuwa alikuwa na mwanamke mwingine tayari ambaye ni mamangu mimi. Umeona? Baada hapo sasa mimi nikamwambia sasa mzee, point yako kubwa nini? Akaniambia sasa ana 100% kwamba huyu binti hapa ambaye mimi mchumba wangu akawa dadangu, kwa sababu huyu Tresha amefanana corporate kabisa na mama yake ambaye anaitwa Selina. Kwa hiyo kwa maelezo nilompa na kwa maelezo ya binti kwamba mimi huyu ni dadangu. Sasa kinachonichanganya kabisa ba mdogo, huyu binti hapa alipokuwa ni mjamzito. Sasa mzee ambaye nitafanyaje sasa?
Ah, mzee mwenzangu, ilishakuwa tatizo hili.
Samiko roba saka. Okabasaka nani? Huu ni uchulo.
Kaka, sio kwako tu, hadi kwangu mimi matatizo.
Huu ni uchulo kwenye familia yetu, huu ni uchulo.
Hadi kwa familia yetu pia kaka.
Mzee mwenzangu, tunafanya kitu gani? Kwa sababu haya mambo ni mazito sana unajua.
Sasa baba, mimi naona hapa cha kufanya ili tupate solution zaidi, lazima na kakangu naye awepo. Kwa hiyo kama ikipendeza tubidi tunyanyuke tuende kwa kaka kule.
Kwa tena wanani kwa mzee Omari? Ah, mimi siendi kwa baba mdogo.
Mimi si babako.
Tanzania wetu kwa. Wewe ndio babangu.
Sasa mimi yule na yule kakaangu.
Sawa ndio.
Sasa hii tatizo hii tuliweke sawa, lazima naye awepo. Na sisi tuzomwambia ajabu, lazima tumfuate kule.
Ah.
Twende, inabidi haina jinsi, inabidi twende tu kule.
Basi kwa upo sawa twende.
Ah, sawa.
Sema ngajiandae kwanza.
Ah, sawa, tunakusubiri hapo. Ndugu yangu, hii tatizo.